Kama alivyotangulia kusema kaimu ofisa habari wa TFF, ni kwamba mimi kilichonileta hapa ni ligi kuu ya Vodacom. Kwenye ratiba yetu nitazungumzia mechi ambazo tulikuwa hatujazipa tarehe na mechi ambazo tuliziahirisha kutokana na fixtures za Simba na Yanga kwenye mechi za CAF. Kwa hiyo moja ni kwamba hizo mechi tumezipangia tarehe, lakini ya pili zile mechi ambazo vile hatukuzipa tarehe kutokana na assignment hizo hizo tumezipa tarehe. Kwa hiyo niko mbele yenu kwa ajili ya kuwatangazia hizo tarehe. Kwa hiyo nitataja zile mechi tu ambazo zimepewa tarehe na zile ambazo zilikuwa zina tarehe za zamani lakini zimepewa tarehe mpya. Kwa hiyo kwa mujibu wa marekebisho tuliyoyafanya, cha kwanza nataka kusisitiza kwamba tumepanga ligi tutamaliza Mei 26 kama kalenda ya matukio ya TFF inavyotuonyesha. Kwa sababu tunajua Mei 31 kuna fainali ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo tunamaliza ligi, tunakwenda kufunga msimu kwa mechi hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo marekebisho ya tarehe, tutakuwa tuna mechi nambari 171. Hii ni mechi ya Njombe Mji na Simba. Mechi hii tumeipangia icheze tarehe 3 mwezi wa 4. Uwanja ni Sabasaba Njombe. Lakini mechi nyingine tutakuwa tuna mechi ya tarehe 6 mwezi wa 4. Itakuwa ni mechi ya Mbao na Lipuli FC. Hii marekebisho yake yametokana na uwanja kuwa na matumizi mengine. Lakini tarehe 7 tutakuwa tuna mechi nyingine. Hii ni mechi namba 183 ya Mwadui FC na Majimaji. Itachezwa Mwadui Complex. Baada ya hapo tutakuwa tuna mechi tarehe 9 mwezi wa 4. Tuna mechi ya Mtibwa Sugar na Simba, itakuwa Jamhuri Morogoro. Baada ya hapo mechi zingine ambazo zimerekebishwa, tutakuwa tuna mechi tarehe 11 mwezi wa 4. Hii ni mechi ya Yanga na Stand United. Tutakuwa tuna mechi tarehe 12 mwezi wa 4, ni mechi ya Mtibwa Sugar na Ndanda. Tutakuwa tuna mechi tarehe 12 mwezi wa 4, ni mechi ya Simba na Mbeya City. Tutakuwa na mechi tarehe 16 mwezi wa 4, ni mechi ya Simba na Tanzania Prisons. Tutakuwa tuna mechi tarehe 20 mwezi wa 4. Hii ni mechi ya Lipuli na Simba, itakuwa Iringa. Lakini leo tuna mechi tarehe 28 mwezi wa 4, Majimaji na Ruvu Shooting. Hiyo hiyo tarehe 28 mwezi wa 4 ni Mtibwa Sugar na Azam. Tarehe 28 mwezi wa 4 ni Stand United na Kagera Sugar. Tarehe 30 mwezi wa 4 tutakuwa tuna mechi, sorry, tarehe 29 mwezi wa 4 tutakuwa tuna mechi ya Simba na Yanga. Tarehe 30 mwezi wa 4 tutakuwa tuna mechi ya Mwadui na Mbao. Tarehe 1 mwezi wa 5 tutakuwa tuna mechi ya Mbeya City na Yanga. Tarehe 5 mwezi wa 5 tutakuwa tuna mechi ya tarehe 5 mwezi wa 5 ni mechi ya Yanga na Mbao. Tarehe 6 mwezi wa 5 tuna mechi ya Kagera Sugar na Mbeya City. Tarehe 6 mwezi wa 5 tuna mechi ya Majimaji na Mtibwa. Tarehe 6 mwezi wa 5 tuna mechi ya Simba na Ndanda. Tarehe 12 mwezi wa 5 tuna mechi ya Mwadui na Yanga. Tarehe 12 mwezi wa 5 hiyo tuna mechi ya Singida. Sorry, tarehe 11 mwezi wa 5 tuna mechi ya Singida na Simba. Lakini vile vile tarehe 9 mwezi wa 5 tuna mechi ya Mtibwa Sugar na Yanga. Tarehe 16 mwezi wa 5 Tanzania Prisons na Yanga. Tarehe 19 mwezi wa 5 Simba na Kagera Sugar. Tarehe 20 mwezi wa 5 Azam na Tanzania Prisons. Tarehe 20 mwezi wa 5 Yanga na Ruvu Shooting.
Kwa hiyo ndio mechi ambazo tumezi na uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo mechi zote zinazohusu Simba na Yanga kwa Dar es Salaam zitachezwa uwanja wa Taifa, kasoro mechi ya mwisho ya Yanga na Azam yenyewe itachezwa kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo kwa upande wa matumizi ya uwanja wa Taifa, wizara wameshatupa ratiba ya mechi hizo tutakazozicheza. Kwa hiyo hayo ndio marekebisho jamani yaliyotokea, na tunatarajia tutakwenda mpaka mwisho. Kupokea marekebisho mengine ni dharura hizo za viwanja na mambo mengineyo.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.